Lakini ndugu yetu huyu auliza swala hili kwa upande mwingine, upande wa dini. Sasa baadhi ya watu wanadhani kwamba ile siku ya kuzaliwa waweza ukasherekea ikiwa hukufanya mambo ya kukata keki. Wanazuoni wa Kiislamu wanasema katika masala haya moja kwa moja, kwanza kabisa lazima tufahamu kwamba min haythu al-asl hakuna kitu kinachoitwa Eid al-Milad kwa Muislamu. Hadha min hayth al-asl. Kwa hivyo asli ya kitu kinaitwa Eid al-Milad, kusherekea siku ya kuzaliwa kwa Muislamu, masala haya hakuna. Kabla ya kuangalia wewe washerekea vipi, washerekea kwa keki au washerekea kwa kufanya hivi, kwa kutoa sadaka, au washerekea kwa kufunga, au kwa jambo lingine lolote, asli ya ile kusherekea kwenyewe ile siku hamna katika dini ya Kiislamu. Jambo la pili ambalo amelitaja ndugu yetu hapa, masala ya kwamba anasema kama vile alivyofanya Mtume alayhi salatu wasalam. Ni kweli Mtume wetu salawatullahi wasalamu alayhi alifunga siku ya Jumatatu. Alipoulizwa sababu ya kufunga siku ya Jumatatu akasema fihi ulittu wa fihi unzila alayya. Siku hiyo ya kufunga Jumatatu mimi naifunga kwa sababu ni siku ambayo nimezaliwa na ni siku ambayo nimeteremshiwa wahi ndani yake. Alhadith rawahu Muslim min hadith Abi Qatada. Sasa hapa baadhi ya Waislamu wanatumia qiyas. Sababu hii inaitwa qiyas. Sasa anatumia qiyas ya yeye kufunga vile vile siku aliyozaliwa yeye, kwa sababu au kupitia kwa ya kwamba Mtume alayhi salatu wasalam alifunga siku ya yeye mwenyewe alipozaliwa. Kwa hivyo hii qiyas, je, inakuwa ni pahala pake au si pahala pake? Jawabu, hii qiyas katika ilmu ya usul al-fiqh inaitwa qiyas fasid. Kwa nini qiyas fasid? Kwa sababu wanazuoni wanasema la qiyasa fil ibadat. La qiyas fil ibadat. Katika ibada ya ikhwan, hii ni qaida muhimu, muhifadhi qaida hii. Hakuna qiyas katika masala ya ibada. Al-ibadat la yadkhuluha qiyas. Ibada haingii qiyas ndani yake kabisa kabisa, kamwe qiyas hakuna kabisa katika ibadat. Qiyas katika elimu ya fiqh ukisoma inapatikana katika muamalat, fi muamalat almaliya, muamalat tijariya baina an-nas, lakini masail al-ibadat, masail al-aqaid la yadkhuluha al-qiyas albatta. Haingii qiyas kabisa. Huwezi kuja katika ibada ukasema kwa hivyo hapa madamu sisi tutafanya hivi, kwa hivyo tutatumia qiyas tufanye hivi vile vile. La, al-ibadat la yadkhuluha qiyas abadan. Kwa hivyo hii qiyas inayotumika hapa kwamba kwa kuwa Mtume alayhi salatu wasalam yeye alifunga siku ya Jumatatu aliyozaliwa, na mimi pia nitatafuta siku nilozaliwa vile vile nifunge. Kwa hivyo hii inakuwa ni qiyas ambayo si pahala pake, ambayo haisimami kulingana na maadili ya kielimu. Kadhalika ya ikhwan, ni kwamba jambo hili halikufanywa na salafu al-umma. Halikufanywa na salafu al-umma. Wanasema wanazuoni, walau kana khairan lasabaquna ilayhi. Na kama jambo hili lingalikuwa la khairi, wale wema wetu waliotangulia wangalitutangulia katika masala haya au katika mambo haya, kwa sababu kanu ahrasan nasi ila alkhair, walikuwa wao ni watu wanapupa zaidi katika khairi kuliko sisi. Leo kuna mmoja katika sisi ambaye anapupa ya kufanya khairi kumshinda Abu Bakar as-Siddiq? Aljawab ya ikhwan, la. Yuko kama Umar bin Khattab, kama Abdullah ibn Umar, kama Abdullah ibn Mas'ud, kama wengine kama hawa min sahabati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam ajma'in? Aljawab la, alf la. As-su'al, hal fa'alu? Aljawab la. Kwani walikuwa hawajui siku zao za kuzaliwa? Walikuwa wanajua siku zao za kuzaliwa. Wengi katika wao wanajua mimi nilizaliwa siku fulani, wale tabi'ina walijua mimi nilizaliwa siku fulani, hata Imam Shafi'i alijua mimi nilizaliwa siku fulani, Imam Shafi'i. Na wale aimma al-a'lam waliokuja baada yao walikuwa wanajua mimi nilizaliwa siku fulani, lakini hawakusema mimi nitafunga siku hii. Shukran lillah. Kwa nini? Kwa sababu hadha al-amal lam yunqal an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wala an salaf. Kwa hivyo masala haya ikhwani yanakuwa ni masala ambayo hayana mashikilio au masala ambayo hayana msimamo.